Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri ya yatima aliyesingiziwa kesi ya mauaji na kisha kujikuta yuko katika gereza la ajabu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi siku ya 4 usiku Dr. Devi ndio majibu ya kipimo chake yalionekana, na aligundua kwamba kijana Norman ndani yake kuna sumu kali mno inayomwendesha. Ila bahati mbaya hakujua ni sumu ya aina gani na tiba yake ni ipi. Dr. Devi alijiapia kwamba lazima kesho yake aanze kufanya uchunguzi ili aweze kumtibia kijana Norman. Bahati mbaya siku hiyo iliyofuata asubuhi asubuhi, Norman alikuja kuchukuliwa kwa sababu ilikuwa ni siku ya yeye kupandishwa mahakamani. Na Norman hali yake ilionekana kuimarika kiasi kwamba angeweza kusimama mahakamani. Ilikuwa ndani ya mahakama ni watu wengi mno walikuwa wamejazana kuja kushuhudia mauaji aliyeua muuaji ambaye aliua wale watu wawili kwa risasi. Kila mtu alipomuona Norman pale mahakamani alibaki anashangaa kutokana na umri wa kijana yule. Kesi ile ilianza kusikilizwa, ila Norman kila alipoulizwa jibu lake lilikuwa ni kwamba hajui na haelewi chochote. Yaani alikuwa hana majibu kama kaua au hajaua. Basi kesi ile siku hiyo iliahirishwa na ilipangwa kusikilizwa baada ya wiki moja mbele. Norman kwa kuwa alikuwa hajapona kabisa, alirudishwa hospitali. Basi baada ya Norman kurudishwa hospitali, Dr. Devi ilibidi sasa aanze kufanya uchunguzi wake kuhusu ile sumu na dawa ipi inaweza kufanya kazi. Baada ya siku kama 4, hatimaye Dr. Devi aligundua dawa ambayo inaweza toa ile sumu. Siku hiyo hiyo alimwanzishia dozi kijana Norman, na ilikuwa dozi ya sindano ambazo zinachukua karibia wiki kamili ili dozi ikamilike. Dr. Devi alimchoma Norman sindano siku 3, akiwa kapanga kwenda kumchoma siku ya 4. Alipofika pale hospitali asubuhi, alikuta Norman kachukuliwa kupelekwa mahakamani kwa mara nyingine. Awamu hii Norman alionekana kuimarika vyema kiafya. Hata akili yake ilikuwa imeanza kurudi taratibu baada ya kuchoma sindano zile kwa karibia siku 3. Yaani awamu hii Norman kumbukumbu zilikuwa zinakuja zinapotea, zinakuja zinapotea. Bahati mbaya siku hiyo mahakamani Norman hakupewa nafasi kubwa ya kujielezea. Yaani mashahidi wachache tu ndo walisikilizwa na hakimu alitoa hukumu yake. Kwa kuzingatia ushahidi uliotolewa na kuzingatia maelezo ya mtuhumiwa, ni dhahiri kwamba kijana Norman alimuua Bwana Olenashi na binti Sara kwa makusudi kabisa. Kutokana na makosa uliyoyafanya, unafungwa kifungo cha maisha gerezani. Hayo yalikuwa ni maamuzi magumu ya hakimu. Baada ya hapo, nyundo iligongwa mezani kuashiria kesi imekwisha. Muda huo Dr. Devi ndo alikuwa anafika pale mahakamani. Alikutana na stori tu kwamba dogo kapigwa kifungo cha maisha gerezani. Dr. Devi aliwafuata askari na kuwaomba Norman akamalizia dozi yake ya sindano zilizobakia, ila wale askari waligoma kabisa na kusema sheria hairuhusu, na walimtaka Dr. Devi akalete hizo dozi watampatia wao wenyewe. Ni kweli, majira ya jioni Dr. Devi alipeleka dozi nzima na kutoa maelezo namna ya kumpatia mgonjwa. Baada ya hapo, kijana Norman alipelekwa gerezani. Gereza hilo lilikuwa sio mbali na pale mjini, ilikuwa ni nje kidogo ya mji. Maisha mapya kwa kijana Norman yalianza, huku akili yake ikiwa bado haijakaa vizuri. Yaani alikuwa bado haelewi kipi ni kipi. Bahati nzuri kwa kijana Norman, wale askari waliopewa ile dozi walikuwa na utu kidogo. Kwa hiyo walikuwa wanatekeleza kama walivyoelekezwa. Baada ya siku kama 5, Norman alimaliza ile dozi na hapo ndo kizaazaa kilianza. Maana kijana Norman akili yake ilirudi kama kawaida, ila akili ilirudi tayari alikuwa ameshachelewa. Na Norman alishangaa kuambiwa kapimiwa kifungo cha maisha gerezani. Hapo kijana Norman aliona usinichezee aisi. Kwanza alianza kufanya vurugu mle mle gerezani. Siku ya kwanza Norman alitia vurugu za kutosha na aliishia kupigwa virungu na maaskari gereza. Bahati nzuri gereza hilo ala askari walikuwa na utu kidogo, Pia wahalifu wengi waliokuwa wanapelekwa hapo walikuwa ni wale wenye makosa madogo madogo tu, yaani lilikuwa sio gereza la wababe. Norman yeye alipelekwa gereza lile jepesi kutokana na kwamba alikuwa mtoto, japokuwa alikuwa kaua. Basi Norman pamoja na vurugu hakukoma, pamoja na virungu vile walivyompiga bado hakukoma kufanya zile vurugu, na alikuwa anataka wampeleke akaongee na mkuu wa gereza lile kwa sababu yeye hana hatia. Yaani Norman kwa akili yake alikuwa anaona akifanya vile anaweza kuachiwa huru. Siku hiyo sasa askari magereza walimbeba mkuku mkuku kijana Norman mpaka kwenye ofisi za mkuu wa gereza lile. Norman aliambiwa aingie ndani na kweli aliingia. Bahati mbaya mkuu wa gereza hilo alikuwa ni mtu wa minyororo yake mbaya. Kwanza Norman baada ya kuingia tu alikula makofi mazito matatu pa, huku akiwa anamtishia Norman kumfyatulia risasi ya kichwa kwa kutumia bastola ambayo ilikuwa ipo pale mezani. Basi Norman kwa akili ya utoto alipoona bastola pale mezani, akili yake ilimjia kwamba aichukue amteke au kumtishia yule mkubwa wa gereza ili yeye aachiwe. Yaani kiufupi Norman alifikiria namna kwenye TV watu wanavyotekaga watu ili kujilinda. Aliona na yeye anaweza kufanya vile. Norman akiwa anachukua ile bastola, bahati mbaya yule mkuu alimuona, na hapo ilibidi waanze kunyang'anyana ile bastola na yule mkubwa. Katika ile hali ya kunyang'anyana, Norman alishika sehemu ambayo sio, risasi ilifyatuka na kumpitia yule mkuu wa gereza kifuani, tena upande ulioko moyo. Hapo sasa ndipo kizaazaa na jina la hii simulizi linapokuja kujitokeza. Basi askari magereza waliomleta Norman pale ofisini kwa mkubwa, wakiwa nje kwenye korido, walisikia mlio wa risasi ndani. Kwa akili yao ya kawaida walijua mkuu kamuua dogo, ila miili yao ilibaki ya moto na jasho kuwatoka baada ya kukuta mkubwa wao kalaza kichwa juu ya meza na damu zimejaa chini, huku Norman akiwa pembeni anatetemeka. Askari wale walipiga filimbi kuita askari wengine. Ndani ya dakika 2 askari walijazana ndani ya ofisi ile na Norman aliwekwa chini ya ulinzi. Kwanza siku hiyo Norman alipigwa kipigo cha mbwa mwizi, yani mpaka alizimia. Taarifa zilisambaa gereza zima kwamba dogo kaua mkuu wa gereza. Yaani wafungwa wote hiyo taarifa waliipata. Muda huo Norman alikuwa kafungiwa kwenye chumba cha peke yake akiwa kazimia. Basi Norman alikuja kuzinduka ushakuwa usiku mnene, na alikuwa yupo kwenye kachumba ka peke yake huku kukiwa na baridi ya kutosha. Palikucha mpaka asubuhi. Siku nzima Norman alishinda bila chakula, yaani ilikuwa ni mwendo wa kumkomoa tu. Baada ya siku kama 3 hivi, Norman aliamuliwa ahamishwe gereza kwa sababu alionekana kuwa ni hatari kukaa na wenzake. Ilikuwa jioni, giza likiwa limeanza kutanda. Norman akiwa kafungwa mikono na miguu alianza kuhamishwa gereza huku akiwa anapelekwa gereza la watu watukutu. Sasa gereza hilo lilikuwa katikati ya pori kubwa, tena pori ambalo lilikuwa limezungukwa na wanyama wa kutosha na wakali. Lilikuwa ni zaidi ya pori nene, na huko ndiko alikopelekwa Norman. Safari ile ilichukua karibia siku nzima kufika huko, na Norman akiwa kawekewa ulinzi hasa. Ila Norman ndani yake alikuwa anatetemeka na kuogopa sana. Yaani alikuwa anajiona kabisa maisha yake ndo basi tena. Baada ya kufika kwenye lile gereza, baada ya Norman kuona tu mazingira ya lile gereza, alijua maisha yake ndo basi tena. Kwanza askari waliompokea tu walikuwa na sura ngumu za ukauzu kama wamelamba sumu. Siku ya kwanza tu pale gerezani, Norman alipokelewa na kipigo, tena kipigo cha bila sababu, yaani alidundwa haswa na askari wa pale, na hiyo ilikuwa kama kumuonyesha Norman kwamba pale hakuna masiara. Norman alianza maisha ya pale gerezani kinyonge. Alipokelewa na wababe wa pale. Yaani Norman aligeuzwa mtumwa aliyekuwa anapewa kazi na kila mfungwa mle ndani.
Yaani mtu yeyote akijisikia kukunwa au kufanyiwa masaji anamuita Norman. Yaani Norman aligeuka mfanyakazi wa wafungwa mle gerezani. Na mbaya zaidi, katika gereza hilo askari walikuwa hawaingilii ovyo ovyo mambo ya wafungwa, labda mpaka kuwe na vagi kubwa ndo wanaingilia. Mambo yalienda mbali zaidi baada ya Norman kuonekana ni mtoto wa mama tu, huku kila mfungwa akiwa anashangaa kwa nini dogo laini laini kama yule kaletwa kule. Basi kuna kundi la wababe kama watatu hivi ambao walikuwa wanaogopwa sana kwenye gereza zima lile, mpaka maaskari wanaogopa. Siku hiyo baada ya kuona dogo Norman masaji alizowafanyia hazijawatosha, waliamua kumfanyia kijana ukatili. Norman aliingiliwa kinyume na maumbile, aliingiliwa nyuma yani na wale majamaa tena kwa nguvu, na wote watatu walifanya hivyo kwa zamu. Kutokana na maumivu pia kutokwa damu nyingi kutokana na kuchanika vibaya, Norman alizimia baada ya kufanyiwa kile kitendo. Ndani ya gereza lile kulikuwa na wafungwa asilimia kubwa wakiwa na roho mbaya, ila wale wachache wenye huruma walimwonea huruma mno dogo Norman kwa kile alichofanyiwa. Kwanza ilibidi wamsaidie na kumpeleka kwa askari magereza, na baada ya hapo Norman alipelekwa kwenye kitengo cha afya ili kutibiwa. Norman alikuja kuzinduka baada ya masaa kama 24 kupita, yaani siku nzima, na kijana alikuwa anajisikia maumivu makali mno sehemu ya haja kubwa. Yaani alikuwa kila akikumbuka majamaa walivyomfanya basi machozi tu yanaishia kumtoka. Alikuwa analia tu. Norman alitibiwa siku kama tatu hivi kabla hajapona vizuri, hata alitolewa na kurudishwa kwa wafungwa wenzake. Dogo, ukiwa zobazoba na mzembe utaendelea kuwa mboga ya wahuni. Ili uishi humu inatakiwa uwe na roho ngumu, changanya roho mbaya, la sivyo utakufa kabla hata mwaka haujakata. Baada ya Norman kurudishwa mle ndani, alifuatwa na jamaa mmoja mbavu. Hayo ndo maneno aliyoambiwa Norman. Basi kijana Norman alikuwa anamwaga tu machozi. Zilipita siku mbili huku Norman akiwa bado anapelekeshwa na kutumikishwa. Ndani ya gereza hilo lilikuwa ni kawaida kwa baadhi ya wafungwa kuchaguliwa kwenda porini kukata kuni na magogo kwa ajili ya kazi za hapa na pale, na mara nyingi ilikuwa kila wafungwa wakienda huko porini lazima mfungwa mmoja au wawili waliwe na wanyama wakali, maana gereza lile lilikuwa liko katikati ya msitu mkubwa mnene, tena wenye wanyama wakali na wa kutosha. Basi pia ndani ya msitu huo ilisadikika kuwa kuna mizimu na majini ya kutosha. Kwa hiyo hakuna mfungwa ambaye alikuwa anapenda kwenda huko porini. Pamoja na kwamba wafungwa hao walikuwa wanaenda bila askari yeyote anayewalinda, lakini hakuna hata mfungwa mmoja ambaye alikuwa anathubutu kutoroka. Maana unatorokea wapi? Msitu unatisha namna ile. Bahati mbaya kwa Norman, akiwa hata hajapona vizuri, siku hiyo na yeye alipewa nafasi ya kwenda huko porini na wenzake. Kutokana na uzembe na ulegevu wa kijana Norman, kila mtu aliamini kijana huyo hatorudi huko porini. Wafungwa kama 20 hivi walichaguliwa, na kweli wafungwa wale waliingia porini kukata kuni. Kijana Norman, kutokana na vitisho alivyopewa kuhusu lile pori, alikuwa anaogopa isivyo kawaida. Kazi ya kukata kuni iliendelea kule porini. Siku hiyo ilikuwa ni kama siku mbaya kwa wafungwa wale. Wakiwa wanaendelea na ile shughuli, mara walivamiwa na kundi la mbwa mwitu kule porini. Hakika siku hiyo kila mtu alitafuta pa kukimbilia. Wengine walipotelea porini zaidi huko ndani ndani na kuliwa na wanyama wengine wakali, wengine walijeruhiwa na wale mbwa mwitu. Katika wafungwa 20 walioenda porini, ni wafungwa 6 tu ndio walirudi, na katika hao 6 wanne walikuwa wamejeruhiwa. Ina maana wawili walirudi wakiwa hawana hata alama ya kuumia, na hata miongoni ya wale wawili ambao hawakuumia alikuwa ni kijana Norman. Wafungwa wengi walishangaa Norman kurudi mzima. Kutokana na ule mshangao, Norman alijikuta anaanza kupata ujasiri na kujiona anaweza. Zilipita siku mbili nyingine, ila yale mawazo ya Norman kuingiliwa nyuma na wale majamaa yalikuwa bado hayajaisha kichwani mwake.
Ilikuwa ni majira ya jioni, Norman akiwa kaelekea kwenye mabafu ya kuogea katika pitapita yake, alikuta kuna jamaa mmoja hivi anaoga, alafu pembeni yake kaweka bonge la kisu na disbisi mbili, alafu na msokoto wa bangi. Norman alijikuta akili haraka haraka inamjia kwamba aibe kile kisu kwa ajili ya kujilinda. Ni kweli, Norman haraka haraka aliiba kisu na disbisi moja. Baada ya hapo alichomoka maeneo yale kama mshale. Norman kile kisu alikificha kwenye suruali yake, kisha kiasi kwamba yani hata kilikuwa hakiwezi kuonekana, yaani kukiona inakuwa ngumu kwa kweli. Basi siku hiyo Norman huku akiwa kalala na kisu sasa, amelala nacho hivyo hivyo. Ilikuwa siku nyingine sasa, wafungwa wote siku hiyo walikuwa wamepelekwa kwenye mazoezi, yani yalikuwa ni mazoezi ya adhabu. Ukiwa legelege kule na dhaifu, hata kukuta umekauka damu. Basi mazoezi hayo yalipigwa mpaka muda wa chakula. Baada ya hapo wafungwa ndo walipewa muda wa kupumzika. Masaa yalisogea, hatimaye ilifika jioni nyingine tena. Kijana Norman akiwa katulia sehemu huku anawaza mambo yake, alimuona miongoni mwa jamaa waliomfanyia unyama akiwa anakatiza anaelekea maeneo ya mabafuni kule. Norman aliamua kumfuata yule jamaa kwa nyuma nyuma, taratibu ananyata. Yaani Norman kifua chake kilikuwa kinazidi kupandisha hasira kila alipomwangalia yule jamaa, alafu alikumbuka na kile alichomfanyia. Yule jamaa alifika bafuni na kuanza kupata starehe zake. Ilikuwa ni bangi anawavuta. Basi jamaa alijisahau kama yuko nyumbani, yaani alikuwa anavuta bangi alafu anajiona kama yuko jiji la maraha. Norman akiwa upande wa nyuma alichomoa kile kisu na kumsogelea yule jamaa ambaye utamu wa bangi ulikuwa umemkolea sa. Basi Norman alinyanyua kisu juu tena kwa nguvu na kumkita nacho yule jamaa shingoni. Yaani kisu kilikitwa nusu kitokezea upande wa pili. Yule jamaa hakupiga hata kelele. Yaani pale pale damu zikawa zinamtoka, alidondoka chini. Norman akiwa na roho ya ujasiri alikivuta kile kisu na kukichomoa. Hapo ndipo damu sasa zilipotoka kama maji kwenye bomba kutoka kwenye shingo ya muuni yule. Norman alipangusia nguo za yule jamaa kile kisu chake kile. Baada ya hapo alichomoka mle bafuni kuondoka. Ila bahati mbaya, akiwa anatoka mlangoni alikutana na jamaa mwingine miongoni mwa wale watatu waliomfanyia unyama, na jamaa huyo alikuwa anaelekea mle mle bafuni kuungana na mwenzake yule aliyekuwa ndani ambaye alikuwa akatangulia kuvuta bangi. Basi yule jamaa bila kujua lolote alipishana na Norman. Kijana Norman na yeye baada ya kugutuka aliona ni muda wa kupiga ndege wawili kwa jiwe moja. Haraka haraka yule jamaa akiwa hajafika hata pale mwenzake alipofia, Norman alimfuata kwa nyuma na kumchoma kisu cha mgongo. Yule jamaa akiwa anashtuka na kugeuka, Norman alichomoa disbisi na kumkita nayo kwenye shingo. Yaani alimkita nayo kama mara tatu hivi. Hapo damu tu ndo zilionekana kuruka kila sehemu. Norman alilowana damu mwili mzima. Kama kawaida, Norman alifuta kisu chake, damu na disbisi. Bado mmoja. Hayo ni maneno ambayo Norman alijisemea kwa hasira na ujasiri mkubwa. Baada ya hapo alificha kisu chake na ile disbisi kwenye nguo zake. Wakati anatoka, huku mwili mzima ukiwa umeloa damu, kuna wahuni wawili alipishana nao mlangoni. Hazikupita sekunde hata tatu, wale majamaa walipiga kelele kuita watu waje wajionee kilichotokea. Yaani ndani ya sekunde 10 tu ni kama wafungwa wote walihamia kule mabafuni kwenda kushuhudia nini kimetokea. Kudadeki, yule dogo kama yani ndo kafanya hivi, mbona anaonekana falafala fulani hivi? Du, kumbe dogo ana mambo eh? Sema afadhali, maana hawa wapuuzi walikuwa wanajiona gereza wamejengiwa wao, walikuwa wababe sana, afadhali. Hizo ndo zilikuwa kauli mbalimbali za wafungwa maeneo yale mabafuni. Basi askari magereza walifika kushuhudia kile kilichotokea. Kwanza hapo ilibidi Norman afuatwe kule alikoenda. Norman alikutwa kakaa kwenye korido huku akiwa katapakaa damu mwili mzima. Tena alikuwa anakinoa kile kisu kwenye sakafu.
Wale askari magereza walimkamata Norman na kumpokonya kile kisu. Baada ya hapo walianza kumkokota ili wakamfungia kwenye chumba cha barafu. Muda huo huo, yule jamaa ambaye ndo rafiki wa wale wawili waliouawa na Norman alifika pale akiwa na hasira. Bila kujali maaskari waliomshika Norman, moja kwa moja alimvaa Norman mwilini. He, anataka alipe kisasi. Basi wale askari baada ya kuona hivyo walimwachia Norman na walikaa pembeni ili washuhudie ule ugomvi wa ile mbavu na yule mtoto. Maana walikuwa bado hawaelewi Norman kawezaje kuua mbavu mbili kiasi kirahisi vile. Norman alikalishwa chini na yule jamaa huku akiwa anachezea kichapo. Muda huo wafungwa walikuwa wamesogea eneo lile kushuhudia ule ugomvi. Yaani sio askari, sio wafungwa ambao walikuwa hawataki kuamulia ule ugomvi. Jamani, Norman alipata nafasi. Alimng'ata yule jamaa upaja. Baada ya jamaa kulegea kidogo tu, Norman alipata upenyo wa kuingia mkono ndani ya suruali yake. Baada ya hapo Norman alichomoa disbisi na kumkita nayo yule jamaa shingoni. Askari wale walishangaa kuona damu zinaruka tu. Kuja kushtuka waligundua kumbe ukiachana na kisu ambacho walimkuta nacho, Norman kumbe alikuwa na disbisi pia. Wakati askari wanazidi kuzubaa, Norman alichomoa ile disbisi na kumkita nayo tena. Yaani alikita kama mara 5 hivi, akiwa kama mtu anayechimba kitu kwenye shingo ya yule jamaa. Damu tu ndo zilionekana chini. Yule jamaa pale pale alikauka. Askari wale walijikuta wanaogopa kumsogelea Norman kwa jinsi alivyokuwa kama kaharibu sura, huku damu zikiwa zimemjaa mwili mzima. Kuna askari sasa akajitia kimbelembele. Yaani alijiona yeye ndo anajua kazi. Akiwa akamsogelea Norman huku akitaka kijana huyo aweke disbisi chini. Norman alimrukia huyo askari na kumchoma na disbisi kwenye upaja tena kwa nguvu. Askari wengine na baadhi ya manyampara ilibidi wamkamate Norman ambaye kwa muda huo alikuwa kama kachanganyikiwa yani. Yaani alikuwa haelewi kitu, damu tu ndo zilikuwa inamnukia yani. Norman alienda kufungwa kwenye chumba cha barafu tena kidogo mno. Ndani ya gereza hilo, stori ilibaki juu ya ukatili alioonyesha Norman. Pia ujasiri wa kuwakabili wale wababe na kuwaua. Yaani kila mmoja alikuwa haelewi Norman ni njia ipi kuitumia mpaka kufanikisha kuua watu wale. Norman kwa upande wake, walau roho yake ilikuwa imesuuzika baada ya kuona kaua watu waliomfanyia ubaya. Yaani Norman alijikuta mwili mwepesi mno. Hakujali hata ile barafu ambayo ilikuwemo mle kwenye kile kichumba. Siku ya kwanza ilipita, pia siku ya pili nayo ilipita. Baada ya hapo Norman ndo alipewa chakula. Norman alikaa kwenye kale kachumba kama wiki 2 hivi, na chakula alikuwa anapewa kila baada ya siku 2. Yaani ndani ya wiki 2 tu zile, Norman alitoka akiwa kakonda kweli kweli. Norman alirudishwa na kuchanganywa na wenzake sasa. Hapo heshima kwa kijana Norman ilirudi. Yaani hakuna aliyekuwa anamuita kiboyaboya tena wala kumtumatuma na kumpelekesha. Norman alikuwa hataki mazoea na watu mle ndani. Japokuwa kuna watu walitamani Norman awe rafiki yao, ila kijana alionekana hana habari na mtu yeyote. Maisha yaliendelea, hatimaye mwezi mzima ulikatika. Huku awamu hii Norman akiwa kaishi kwa amani kwelikweli ndani ya gereza lile, kwa sababu kila mfungwa akikumbuka jinsi wale wababe walivyouawa, walibaki kuguna tu. Askari magereza wao ni kama walikuwa tayari wamejenga chuki na Norman, kwa sababu askari hao walionekana kwamba kama vile kuna dili walikuwa wanazifanya na wale wauni waliokufa wale. Kwa hiyo hawakuwa na raha kabisa, maana amewaua wauni wao ambao walikuwa na dili nao. Norman alikuwa akiitwa na wale askari magereza, alikuwa anapigwa bila sababu. Yaani walikuwa wanatumia vyeo vyao kumpatia adhabu Norman. Basi siku hiyo ilikuwa Jumapili, siku ambayo wafungwa wengi walikuwa wanafanya usafi. Norman akiwa anafua shati lake huku akiwa kifua wazi tu, mara kuna askari magereza wawili walifika pale. Kama kawaida yao walimchukua Norman na kuanza kuondoka naye. Baada ya kufika kwenye chumba ambacho kilikuwa kipo maalum kwa ajili ya mateso, Norman alianza kupata adhabu ya kipigo.
Pumbavu zako, yaani ulikuwa hujaona wengine mpaka ukaamua kuua vijana ambao walikuwa wanatufanyia kazi kwa ufasaha. Hayo yalikuwa ni maneno ya askari mmoja akiwa anatandika Norman kwa virungu. Basi Norman baada ya kugundua anapigwa kwa ajili ya wale wapuuzi, hapo hasira ni kama zilimjia upya. Yaani aliona wale askari ni kama ndo waliowatuma wale wajamaa kufanya unyama ule. Kwanza Norman alisimama huku jicho liko limemtoka. Yaani alikuwa anatumbua macho makusudi kuwatishia wale wa askari. Dogo, unataka kufanya nini? Hebu kaa chini. Askari akiwa anaogopa aliongea. Ila Norman wala hakukaa chini. Ndani ya chumba kile cha mateso kulikuwa na dhana nyingi mno kwa ajili ya kutesea watu. Norman alipoangaza huku na kule, aliona nondo ndefu ipo kwenye kona. Wale askari wakiwa wamezubaa huku wakiwa wanamsikilizia Norman kwamba anataka kufanya nini. Mara Norman alikimbilia haraka kwenye kona na kushika ile nondo ambayo ilikuwa kama mita 1-2 hivi kwa urefu. Basi akasema, kijana, acha upuuzi, weka hiyo nondo chini haraka sana. Askari mmoja alitoa amri, ila alikuwa anaonekana kuogopa mno. Wale askari baada ya kuona Norman anawasogelea na haweki nondo chini, waliamua kukimbia mle ndani, maana silaha kubwa ambayo walikuwa nayo wale askari vilikuwa ni virungu tu. Wakati wanachoropoka mle ndani wakiwa ndo wanatoka mlangoni, Norman alimuwahi yule kwa nyuma na kumuwasha bonge la nondo tena kichwani. Yule jamaa kilichosikika ilikuwa ni kishindo cha yeye kudondoka chini, huku upande wa chogoni nondo ikiwa imempasua mno, yaani damu tu zilikuwa zinatiririka. Siku zote damu ya mtu inachanganya mno. Yule askari wa mbele baada ya kuona mwenzake kadondoka chini, ilibidi arudi kuja kumwangalia huku akiwa anapiga filimbi ya msaada. Akiwa kainama pale mlangoni alipodondokea mwenzake, Norman akiwa kama karukwa na akili alimfuata kwa nyuma na kumuwasha na nondo, na yeye alidondoka chini kama ilivyo kwa mwenzake. Muda huo ile filimbi iliyopigwa ilisababisha askari waje kwa wingi eneo hilo, ila ni kama vile walikuwa washachelewa. Norman alikuwa kageuka tishio pale gerezani. Askari walifika huku kila mtu akiwa anaogopa kumsogelea Norman kutokana na ile nondo ambayo alikuwa kaishika. We mpuzi, kabla hujapigwa risasi mikono juu. Basi walifika askari wenye bunduki. Hali hiyo ilimfanya Norman awe mpole na kudondosha ile nondo kwa uoga, maana alikumbuka kipindi cha nyuma jinsi alivyokoswakoswa na risasi kule nyumbani kwao. Norman alithibitiwa pale na kupelekwa kwenye chumba cha mateso. Kwa mara nyingine Norman alipewa mateso mpaka haja zote mbili zilimtoka kwa pamoja. Yaani yalikuwa ni zaidi ya mateso kwa kijana Norman. Baada ya kutepeta kwa mateso makali, Norman alienda kufungiwa kwenye chumba cha barafu. Awamu hii Norman alikuwa kaambiwa hapewi chakula mpaka afie mle mle ndani. Basi zilipita siku mbili, Norman akiwa hajala chochote, huku hali yake ikizidi kuzorota, anazidi kuugua. Norman alikuwa anajiona kabisa anaenda kufa. Basi ikiwa ni siku ya tatu katika gereza hilo, kuna wazungu walikuja, na ilikuwa ni kawaida ya wazungu hao kupita kila gereza lenye watukutu dunia nzima, na walikuwa wanachukua wale watukutu wawili wanaoaminika kwamba wana roho mbaya. Baada ya hapo wao walikuwa wanajua wanakowapeleka. Yaani kila gereza duniani lenye watukutu walikuwa wanachukuliwa wale watukutu wawili kabambe wale. Siku hiyo sasa, baada ya wazungu wale kuja, walipewa historia ya Norman kwa ufupi. Hao ndo watu tunaowataka kwenye gereza letu. Muandaeni huyo kijana. Umri kwetu sio tatizo. Na kwanza huyo ndo atatufanyia kazi kwa muda mrefu huyo. Kama ni mdogo huyo ndo safi. Basi baada ya maelezo ya mkuu wa gereza, hiyo ilikuwa ni kauli ya wale wazungu. Basi kijana Norman alitolewa kwenye kile chumba, alipigwa sindano za kuongeza nguvu na zile sindano za lishe. Baada ya hapo Norman baada ya kuonekana ana unafuu alipewa chakula safi kabisa. Pia katika gereza hilo alichukuliwa na jamaa mwingine ambaye alionekana kwa msumbufu mle gerezani. Basi stori kubwa ilibaki kwa wafungwa waliobaki, na baadhi ya wafungwa waliokaa muda mrefu mle gerezani walikuwa wanajua kwamba kila mwaka lazima watu wawili watukutu wachukuliwe kupelekwa sehemu ambayo wao walikuwa hawaijui, sijui wanapelekwa wapi, japokuwa wao walikuwa wanaita gereza la mbali huko. Basi Naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ili tuweze kujua ni nini kiliendelea baada ya pale. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.